Mtazamaji wa Umela Media, saizi kuna msemo mmoja maarufu wanakwambia kimeumana, na hapa nakwambia kimeumana kati ya Diamond Platnumz na msanii wa Bongo Hip Hop anaitwa Wakazi, na kimeumana pia kati ya Wakazi pamoja na official Baba Levo. Sasa Diamond Platnumz mara baada ya kuwa ametoa kauli yake kwamba anakuja kurudisha heshima ya muziki wa Tanzania kupitia Wasafi Festival, tamasha ambalo limekuwa likifanywa na Wasafi kwa maana WCB kwa kushirikiana vile vile na Wasafi Media. Diamond Platnumz ametangaza wazi kwamba tamasha hili linarudi na linaanzia nyumbani kwa kina Harmonize Mtwara. Sasa mara baada ya kuwa Diamond ametangaza hilo, Wakazi, huu ni msanii wa Bongo Hip Hop, alikuja akafunguka sana na kumponda sana Diamond kwamba sasa hivi hana jambo jipya na anachokifanya ni kuendelea kushindana tu na wasanii wa Tanzania, wakati aliahidi kwamba atashindana na wasanii wa nje, jambo ambalo limekuja kuzua mjadala mzito sana kwamba kwa nini Wakazi anamfuatilia sana Diamond Platnumz wakati na yeye ni msanii ana uwezo wa kufanya muziki wa Tanzania ukaenda international, lakini na yeye anaendelea kumlaumu Diamond Platnumz kana kwamba anamtegemea Diamond Platnumz peke yake ndiye aweze kupeleka muziki wa Tanzania mbele zaidi. Miongoni mwa watu ambao wamekuja akamlipua Wakazi ni pamoja na Blue Chawa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa amesema kwamba Wakazi inabidi akae na tafakari ajue kwamba anamkosea sana Diamond Platnumz na anakosea sana mabosi wa WCB kwa sababu analeta dharau ambazo hazina msingi. Baba Levo akawa amemlipua kwa kusema kwamba kwanza Wakazi inabidi ajue kwamba yeye ndo ambaye amempokea kwenye game ya Bongo Flava na amewakuta washaanza kitambo, hata akina Diamond Platnumz walikuwa washaanza muziki kitambo. Yaani kiujumla Diamond ameanza kuwa maarufu kabla ya Wakazi, na hata hivi sasa Diamond Platnumz ni maarufu zaidi kuliko Wakazi. Kwa hiyo kama Wakazi anawaletea dharau hivi. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram akaandika kwamba dogo Wakazi, tulikupokea kwenye game ya na nguo zako za special, leo na wewe unaongea. Umesahau tulikutana Dodoma nikiwa na Juma Nature ukawa unajielezea. Mwache Lukuga tafadhali, au fungua app uwe unaozea huo. Katumia lugha kali kidogo hapo, ngoja tu niachane napo. Au vipi mtazamaji? Maana masuala ya ethics lazima afuatwe kwenye uandishi wa habari. Bwana, masuala ya miiko. Lugha kali tunamwachia Baba Levo na wakazi wake. So Baba Levo hajaridhika kabisa yani na namna ambavyo Wakazi anamfuatilia sana Diamond Platnumz. Na hata kwenye kitengo cha comment pia nimeona watu wengi baadhi pia wanasema kwamba Wakazi kama anakosa kazi hivi, yani kazi yake hivi sasa badala ya kufanya muziki ili aweze kwenda mbele, yeye anafuatilia tu wasanii wengine wanafanya nini ili aweze kuwakosoa. Anashindwa kutambua kwamba na yeye ni msanii na ni wajibu wake kupeleka muziki wa Tanzania mbele zaidi. Miongoni mwa watu ambao wameonyesha kutoridhishwa pia nimeona H Baba, lakini H Baba najua huyu ni moja kati ya machawa wazuri sana wa Diamond. Kwa siwezi kunani sana, siwezi kushangaa sana, hawezi kukubali bosi wake atukanwe. Lakini yote kwa yote, Wakazi tuyaheshimu tu maoni yake kama Mtanzania, na wengine pia kina Baba Levo, kina H Baba, Babu Tale na wengineo. Maoni yao vile vile inabidi tuwaheshimu kama watu wengine. Lakini wewe vipi? Unaonaje hili game ambalo unaonaje kwanza game ya Bongo Flava? Unamwonaje Diamond Platnumz? Wewe kama wewe unaweza ka drop comment yako hapo chini, alafu maisha mengine yatapata kuendelea kama kawaida. Kama hujabonyeza neno subscribe, basi ni wakati wako wa kubonyeza hivi sasa.